Aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila.
Vijana nane umeshika ukaweka ndani.
Hiyo SHA yako inaweza kataa kufanya kazi sawa sawa.
Mwingine anachora rais anamweka kwa jeneza.
Wewe nyamaza, wewe ni mtu mmoja, huwezi kufanya watu wengine wapate shida.
Yule mtu tulifukuza bado anaongea hapo, mwingine anasema sijui nini hapo.
Lakini kuimba, Rigathi alisema tuimbe, tutaimba. Mtu mwenye anasumbua sisi, siku ile alitaka wanaume wa kusimama na yeye. Siku ile alikuwa amefinywa na Uhuru Kenyatta. Siku ile alikuwa analia akimwaga makamasi.
Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe, takataka, you are killers.
Huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions.
Kama kimeumana.
Ai, hapana, no.
Nataka kuambia Kasongo hivi.
Oh yeah.
Hatukubembelezi na hatukuitishi ruhusa. Vijana nane umeshika ukaweka ndani. Vijana nane umeshika ukaweka ndani. Tarehe 8 ikipita kama Wakenya hatujaona hao vijana, vijana wote wa Kenya tutatoka nje tukatafute hao vijana.
Mimi nasema hivi, ikifika mwaka wa 2027, ikifika mwaka wa 2027, kama hata bibi yangu atachagua Ruto, atakula nje.
Oh yeah.
Huyo, hiyo itakuwa mwisho na sitaangalia nyuma.
Hiyo ni sawa.
Sio ni criminal.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Afika mahali mwingine anachora rais anamweka kwa jeneza.
Wewe nyamaza, wewe ni mtu mmoja, huwezi kufanya watu wengine wapate shida.
Tulizeni boli, mambo bado.
Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku tatu peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha, kwa sababu lazima tu, hakuna nchi inaongozwa na upuzi.
Maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come.
Really? Itafika mahali unatuma picha ya rika ya mama yako ama mkubwa wa mama yako uchi. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga.
Kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations that support civil societies.
I can't accept that.
Lazima nchi yote inaongozwa na katiba na heshima. Si ni kweli? Yeah. Na mtu asikutishe rais. Unajua mimi nasikia, mimi naona ule mtu tulifukuza bado anaongea hapo. Mwingine anasema sijui nini hapo.
Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto. Siue mama yako, umbwa wewe, takataka, you are killers. Sipeleke mtoto kotini, sipeleke mtu kotini. Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder na kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua.
Si ndio?
Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona, mtakufiwa na special zenyu. Mtakufiwa hata nyinyi.
God have mercy upon
Unachochea, wewe unaenda Rift Valley, wewe ni mtu wa Kiambu, kaa kwa mama yako, stupid.
My God.
Utaendaje Rift Valley kwenda kuchochea Natembeya kwake?
Unaenda kwa Natembeya kwake, si wachana watu wa kwake wapigane wenyewe. Wewe
Mtu anaweza kataza sisi kufanya mkutano na alikuwa anakataza sisi kufanya mkutano. Nataka nimuombe na nimwambie Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Barabara unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Hiyo SHA yako inaweza kataa kufanya kazi sawa sawa. Ile vitu yote ulituahidi unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Lakini maombi tutaomba upende usipende. Shamata oye! Huyu William Ruto mwenye anasumbua sisi, siku ile alitaka wanaume wa kusimama na yeye. Siku ile alikuwa amefinywa na Uhuru Kenyatta. Siku ile alikuwa analia akimwaga makamasi. Akitafuta wanaume ya kusimama naye. Huyo Raila Odinga mwenye alikuwa anacheka naye jana alisema yeye ni mwizi. Kweli uongo?
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Wakati alitaka mwanaume kabisa ya kusimama na yeye, huyo Joho mwenye ampatia kiti ya waziri alimuita baradhuli. Kweli uongo? Wakati alikuwa anataka kusimama awe rais wa Jamhuri ya Kenya, akatafuta mwanaume kabisa, mwanaume kamili wa kutoka hapa kwetu. Alipata mtu anaitwa Rigathi Gachagua, huyu ambaye anasumbua siku ya leo. Hata ukisahau kila kitu yenye utasahau, siku ile unacheka na hii watu yote unacheka nao. Ukienda Nyanza unacheka sana. Ukikuja hapa tukikwambia tutaki ng'ombe yetu idungwe unatuita washenzi. Siku ile ulikuwa unataka kura, hii watu unaita washenzi ndio walikupigia kura. Kweli ama uongo? Shamata? Shamata oye! Shamata oye!
Guy, anyway.
Siku ile ulikuwa umefinywa sana. Ukiomba maombi ya maaskofu. Wale maaskofu ulipata ni hawa. Juzi ulisema hawajasoma. Siku ile ukiomba kura haukujua kama wamesoma. Hata ukikosea kila mtu heshima, usikosee Mungu heshima. Hata ukinikosea mimi heshima, usikosee Mungu heshima. Unaweza tu kusumbua kwa kila kitu, lakini kuimba, Rigathi alisema tuimbe, tutaimba. Maombi, upende usipende, tutaomba. Na kwa sababu Bishop amesema utaombewa, hata sisi tutakuombea. Kila mtu aombe na njia yake. Wewe askofu muombe vile unataka. Ngogoyo muombe vile anataka. Kila mtu amuombe vile anataka. Lakini kuomba tutaomba, apende asipende.
When Kenyans went to vote for us, wakujua wanapigia wakora.
Sina sauti katika hii Kenya.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs.
Who did this to us?
God have mercy upon.
Start walking with the wise and stop hanging around with fools. It's a good message, isn't it?
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Huyu rais wetu, kwa sababu mimi ni Mkristo, lazima nimwambie ukweli, ama nisimwambie? Mimi karibu tukosana na yeye juu yenu.
Sasa ninaona tunaenda kukua.
Sasa anagawa serikali, kura hapa ni kidogo, amepatia foreign affairs. Amechukua, amepatia Penina. Amechukua, amepatia. Nikamuuliza, hii watu na hakuna kura walete, mbona unapatia kila kitu?
Shame on you.
Hiyo ni sawa.
Wasichana Waislamu ni wasichana wenye hata ukioa saa hii hatakuwa na macho ingine ya kuona wanaume wengine nje. Atakuwa anakuona wewe peke yako, akiona watu wenye au wanaume wa nje anawaona kama paka ama bweha. Mwanaume wa nje akisalamia, ukiwa msichana Muislamu mwenye amelewa kwa dini na itikadi, akiona mwanaume nje akimwongeleza, anaona mwanaume anaboa kama umbwa. Right? So hao ndio wasichana wenye ni wazuri.
This man. Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto.